Tuendelee na kile tulikuwa tunakiangalia jana. Jana sikukipa kichwa cha habari, lakini ungeweza ukasema ushirika na Mungu. Tatoshea. Sawa. Sasa okay, tena Wakorintho wa pili 6 tulikuwa mstari wa 16. Anasema tena, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kuna mambo kadhaa ya kuangalia. Jana tuliona kwamba sisi ni hekalu la nani? La Mungu, na nyumba ya nani? Ya Mungu, na maskani ya nani? Ya Mungu. Ni sawa? Na hapa anazungumza sio tu kwamba Mungu anakaa ndani yetu, lakini pia Mungu anataka atembee katikati yetu. Sasa tatizo tulilonalo kwenye swala zima la wokovu linazaliwa kutoka kwenye pande mbili. Upande wa kwanza ni upande wa watumishi, na upande wa pili ni upande wa wanaoitwa washirika. Kwa watumishi wanatafuta kuwa na watu wengi ili sadaka ziwe nyingi. Kwa hiyo maisha yanaishia hapo. Ndio maana ukisababisha mshirika wake akaondoka, jamaa yuko tayari akuloge. Kwa sababu ni kwamba umempunguzia mapato kwenye biashara yake. Sasa hilo ni tatizo. Kwa lugha nyingine, watu wameingia kwenye utumishi halafu hawajui kwa nini wanamtumikia Mungu. Na hili ni tatizo. Kwa upande wa pili, unawashirika nao wengi wameokoka kwa sababu ya tamaa, sio kwa sababu wanampenda Mungu. Sio sababu wanampenda Mungu. Wengine walikuwa na matatizo yamewasonga mpaka kwenye visigino, wakaambiwa ukitaka kusalimika okoka. Kwa hiyo ikabidi aokoke, sio kwa sababu alikuwa anataka, matatizo yalikuwa yamezidi. Na wengine wakaambiwa ukitaka maisha yako yabadilike okoka. Sasa na ndugu alikuwa amenipigia simu leo, anasema watu wameniambia niende nikakanyage mafuta. Nikamwambia kwa nini wamekwambia ukanyage mafuta? Akasema ni kwa sababu ya mambo yangu ya uchumi. Nikamuuliza kwa hiyo wazungu huwa wanakanyaga mafuta? Yeah, wazungu matajiri, kwa hiyo wanakanyaga mafuta, si ndio? Ya unajua inabidi uwe mlokole. Ni wazo tu. Kwa hiyo washirika nao wamekuja kanisani ama wameokoka kwa sababu wengi kwa sababu ya tamaa. Ni wachache mno ambao wameokoka kwa sababu wanampenda Mungu, na ni watumishi wachache mno ambao wanamtumikia Mungu kwa sababu wanajua wanatakiwa wafanye nini. Tuko sawa? Sasa nadhani kama wiki mbili tatu zilizopita ama nne, sikumbuki, niliwaambia wokovu, kusudi la wokovu ama lengo la wokovu ni Mungu anajitafutia watu walioitwa kwa jina lake ambao wanabeba ama wanatakiwa wabebe mfano na sura ya Yesu Kristo. Hilo ndio lengo, hilo ndio kusudi la wokovu. Kwa hiyo unaposoma kwenye Biblia, anaposema mtakatifu, mtakatifu ni mtu aliyetengwa awe wa Mungu. Ndio maana Biblia habari njema yeye hatumii neno watakatifu, anatumia neno watu wa Mungu, kwa sababu mtakatifu ni mtu wa Mungu na mtu wa Mungu ni mtakatifu. Kwa lengo la Mungu kuokoa ilikuwa ni ili apate watu wanaoitwa kwa jina lake, ili yeye Mungu aje akae katikati yao. Yesu akae ndani yao, lakini pia atembee katikati yao. Sasa kwenye swala zima la Mungu kukaa katikati ya watu wake, kanisa bado halijaelewa. Bado tuna shida. Bado tuna shida. Na ndio maana kwanza ukiangalia katikati ya wiki watu wengi hawaji, wanakuja Jumapili tu. Na kwa maana hiyo inakupa picha gani? Watu wote wanaokuja Jumapili bado wana dini.
Si wamelelewa tangu wakiwa wadogo, Mkristo Jumapili anatakiwa aende kanisani. Kwa hiyo ndio maana anakuja Jumapili kanisani. Katikati ya wiki hawezi kuja kwa sababu hakulelewa hivyo katika dini yake. Hilo ni la kwanza. La pili, pia ukimwambia aje katikati ama kanisani kwenye ushirika, yeye anakuja, lengo lake ni kwamba kuja kwake kanisani na kutokuja kwake kutategemeana na huyu Mungu amemhudumia, yani amempatia huyu mtu vitu kiasi gani. Ingekuwa kila ukija kanisani unaondoka na 500,000, 600,000, ili kanisa lingekuwa linajaa wala usingepata mahali pa kuweka mguu. Na kwenye akili yao ni kwamba kuja kanisani ni kupoteza wakati. Kwa hiyo ni bora niwe manamba, nitumie nguvu zangu kama manamba kutafuta mambo ya maisha kuliko kutegemea nguvu ya Mungu aliye hai anifanikishe na kunistawisha. Na hayo ni maisha ya laana. Na mtu aliye na laana hawezi kufikiri vizuri. Mtu aliye na laana huwa hamkumbuki Mungu. Nimeongea haraka sana. Sawa? Sasa yaani actually nishamuomba Mungu mara kadhaa labda niachane tu na Wakristo hawa. Yaani ninavyovijua mimi nivitumie mimi na familia yangu, alafu walokole ni waache waendelee na hamsini zao. Kwa sababu saa nyingine nahisi unaweza ukachukua kima na nyani ukawafundisha wakaelewa kuliko mlokole. Kwa sababu kiukweli mlokole hampendi Mungu. Ana uhusiano na Mungu kwa sababu anaogopa jehanamu. Ingekuwa jehanamu haipo, mlokole hampendi Mungu. Najua nimeongea maneno magumu lakini haina shida. Sasa tuangalie neno kidogo. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu ametuita kwa jina lake ili aje akae ndani yetu na atembee wapi? Katikati yetu. Ni sawa? Na kwa maana hiyo sisi kama kanisa na haswa viongozi hatukutakiwa tuangalie zaidi watu wangapi wamekuja kanisani. Tulitakiwa tuangalie uwepo wa Mungu huko kiasi gani, kwa sababu lengo la Mungu ilikuwa ni kutembea katikati yetu. Na tukiweza kulifanya hilo, hata kama tuko watu watatu wanne, automatically itasababisha watu waje, kwa sababu Mungu yupo. Watu wanamtafuta huyo Mungu kwa sababu mbalimbali, lakini mwisho wa siku watu wanamtaka Mungu, hawataki binadamu. Ni sawa ama si sawa? Ni sawa ama si sawa? Kwa akiwepo Mungu mahali, watu watakuja. Na watakapokuja patakuja watu aina zote. Watakuja wanaompenda Mungu na watakuja ambao wameletwa na tamaa zao. Hiyo ni kawaida, sio tatizo. Na hauwezi ukazuia wasije watu wabaya. Ndio maana makanisa wanasema tunahangaika na agent, wanavuta bangi tu. Wewe fikiria kwenye kikao cha mwisho cha Yesu mwenyewe ibilisi alikuwepo. Wangapi wanajua ibilisi alishiriki meza ya Bwana? Alikuwa ndani ya Yuda. Ha? Ama hamjasoma Biblia? Ya ibilisi alikuwepo naye kwenye meza ya Bwana, amegonga naye maneno pale. Huwezi ukamzuia. Ukisema unazuia ibilisi asije kanisani, kuna uwezekano mchungaji ukasimama mwenyewe mbele. Okay, tutaendelea kesho. Sasa tupige hatua. Kwa hiyo kiu na shauku ya Mungu sio tu kukaa ndani yetu, lakini pia kutembea katikati yetu. Biblia yako inasema hivi. Kwa maana sasa nataka tukiangalia sentensi moja tena leo tunyofoe pale. Anasema nami yani baada ya yeye kuwa ndani yetu na kuwa katikati yetu anasema nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Sasa hii sentensi unaweza ukaisoma haraka haraka ukapita. Twende kwenye Mwanzo 17. Kwa sababu ya kuokoa muda tunaenda kwenye pointi moja kwa moja. Twende kwenye mstari wa 7. Mungu anafanya agano na Abrahamu. Alafu anamwambia Abrahamu hivi: agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Sasa tafsiri kidogo huwa ni mbovu. Tafsiri sahihi ilitakiwa hivi: agano langu nitalithibitisha kati ya mimi na wewe na mzao, sio uzao wala sio wazao, na mzao wako baada yako, Katika vizazi vyao. Kwa lugha nyingine Mungu anamwambia Abrahamu, kwenye kila kizazi nitazunguka nikitafuta mzao wako, na nitakapokuta mzao wako kwenye kizazi chochote, huyu mzao wako atakuwa ana agano na mimi, kwa kuwa mimi Mungu nimeingia agano na wewe Abrahamu. Inaeleweka? Na Wagalatia 3:29 nasema kama ninyi ni Wakristo basi mmekuwa nini? Warithi na wazao wa nani? Wa Abrahamu. Kwa hiyo ina maana wewe hapo ni mzao wa Abrahamu kwa sababu umempokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na kwa maana hiyo huu mstari unakuzungumzia wewe. Ni sawa? Sawa? Kwa sababu ile agano ni la wiki ngapi? Akisema milele muda gani? Okay, sasa tuende taratibu. Kwa hiyo anasema hilo ndo agano langu. Agano langu ni kati ya mimi na wewe na mzao wako katika vizazi vyao. Kwa hiyo kwenye kizazi chochote kile. Tuko sawa? Sasa agano linasema nini? Anasema atakuwa nani? Nitakuwa Mungu kwako. Kwa hiyo kiapo, agano ambalo Mungu aliingia na Abrahamu ni kwamba mimi Mungu muumba wa mbingu na nchi, actually hapa alisimama kama El Shaddai, Mungu aliye zaidi ya utoshelevu, nitakuwa Mungu wako wewe Abrahamu na mzao wako popote nitakapomkuta. Sawa si sawa? Ambao ukiangalia inafanana na kule Wakorinto wa pili 6 anasema kwamba nitakaa ndani yao, nitatembea katikati yao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo anafanya vile kwa sababu ya agano ambalo aliingia na Abrahamu ambalo ni agano la milele. Ni sawa? Kama si sawa? Okay, sasa tupige hatua. Kama huo ndio ukweli na kama hivyo ndivyo ilivyo, nini maana ya Mungu kusema kwamba mimi nitakuwa Mungu wako? Alikuwa anamaanisha nini anapomwambia Abrahamu nitakuwa Mungu wako? Anamaanisha nini anaposema nitakuwa Mungu wa mzao wako? Nataka nijiulize hiyo, kwa nini? Maana yake nini? Ama matokeo yake ni nini? Hasa usisahau hili agano, sawa, sio la Abrahamu. Ni sawa? Sio la nani? Ni agano la nani? Mungu anasemaje? Hebu nataka tusome tu mstari wa 7. 1 2 3 twende. Kwa agano la nani? Kwa hiyo hilo wazo ni la nani? Okay. Wangapi wamewahi kucheza, sijui inaitwa nini? Inaitwa kidalipo, inaitwa nini? Ile tukiwa wadogo tunakuwa, sijui kama wengine walicheza. Watoto wa siku hizi wanacheza na kompyuta, wengine labda wengine katikati hapo sijui. Na nakumbuka ile mnataka kupatana ama kuapiana kitu, alafu mnachukua jani mnachana katikati, alafu mmalizie, alafu mwenzio anashika na wewe unashika, alafu unaambia kata, na yeye anasema kata. Kata wewe, anasema na wewe kata. Ama mnaweka vidole namna hiyo. Wangapi wanakumbuka? Alafu unaambia kata, anasema kata wewe. Kwa nini ulikuwa hutaki kukata? Anayekata ndio anafanya nini? Anabeba dhamana, si ndio? Kwa hiyo anaambia kata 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 kata. Kwa hiyo maana yake nini? Mungu anaposema agano langu, maana yake ni kwamba anasema haya makubaliano ambayo tunaingia, mimi ndio ninayewajibika kuyatekeleza, sio wewe. Ni sawa ama si sawa? Inaeleweka? Mimi Mungu. Abrahamu alikuwa na, ukisoma hapa Abrahamu alikuwa na hamsini zake. Ukisoma hapa kwenye Biblia Abrahamu alikuwa ameshaharibu. Ya Abrahamu ametokewa na Mungu akamwambia nitakupa mtoto, akasema poa. Si ndio? Baadaye Abrahamu akaamua kuzaa na house girl. Mungu akapiga kimya kubwa miaka mingapi? Maana amezaa na house girl akiwa na miaka 86. Mungu akapiga kimya kubwa miaka 10 na ngapi? Sijui 13, sijui 10 na ngapi. Ndio akaja kumtokezea na Mungu. Kwa hiyo jamaa alishakataga na tamaa. Kwa hiyo Mungu anasema agano langu nafanya kati ya mimi na wewe, kwamba mimi nitakuwa Mungu kwako, nitakuwa Mungu wako. Sasa nini maana ya yeye kuwa Mungu wangu? Kwa sababu ni sentensi tunazisoma kwenye Biblia halafu hatuzipi uzito stahiki. Na kwa maana tunaziona ni poa tu, alafu yani ni poa tu, yani vidindini vinatusumbua. Lakini maana yake nini? Je, nikupe mfano michache. Muda hauturuhusu leo, lakini sio mbaya.
Na niongeze kitu kimoja kabla ya kukupa mfano. In fact unaweza ukasema hili agano, sio naweza nikasema, nizungumze kwa ujasiri kabisa, hili agano Mungu aliingia na Abrahamu sio kwa ajili ya Abrahamu. Ilikuwa ni kwa ajili ya mzao wa Abrahamu, ni kwa ajili ya hao watakaorithi. Ukisoma Waebrania mlango wa 6 inasema hivyo. Ama hamjawahi kusoma? Nenda kasome Waebrania mlango wa 6 kuanzia mstari wa 13 uende mpaka mstari wa 8 wa 18. Utaona anasema kabisa kwamba Mungu aliingia agano akaweka na kiapo kwa ajili ya yule atakayerithi ahadi, kwa ajili ya yule mzao anayerithi ahadi. Kwa hiyo hili agano halikuwa sana kwa ajili ya Abrahamu, ilikuwa ni kwa ajili yetu sisi, kwa sababu tayari Mungu na Abrahamu walikuwa na uhusiano tangu Mwanzo 10 na ngapi? 12. Ni sawa ama si sawa? Na kwa sababu hiyo basi unajua saa ingine na shida hata kuelezea, tunajisahau tu. Okay. Sasa sijui shida ni kwamba naongea na wapendwa, nikiongea na wapendwa nao ni ngumu. Okay. Watu wanapoenda kwa mganga wa kienyeji huwa wanaenda kutafuta nini? Wanaenda kumtafuta mganga ama wanaenda kutafuta madude yaliyoko nyuma ya mganga? Mtu anapoenda kwa mganga anaenda kutafuta nini? Ni kweli huwa anaenda kutafuta dawa ama anatafuta? Msidai mmeokoka sana, hey. Nyie juzi tu mlikuwa wapagani hapa, tusaidiane. Ama tukienda kwenye mila na desturi, mambo ya mtu akiwa anaenda vibaya wanamwambia aenda kaone nani? Wazee gani hao? Ni wale wazee pale kijijini? Ni wepi? Mizimu, si ndio? Mizimu, si ndio? Kwa hiyo nenda kawaone, kawape kitu kidogo, kawachinjie mbuzi, kawa? Na wengine, na iko tangu kwenye Biblia, wengine hata nakumbuka zamani na mimi nilikuwa nafanya ujinga sikujua. Nilikuwa naona ni kitu cha maana. Unakaa baa, unaletewa bia, ukichukua unafungua, unaweka ile ya kwanza aunywi, unamwaga kidogo kwa wazee, unawapiga kitu kidogo. Alafu unaona sifa, kumbe unafanya mambo ya kijinga kabisa. Yaani uko kwenye kumbe uko kwenye maagano ya ajabu kabisa, unaona unawamwagia wazee kidogo yani. Alafu unashangaa hautoki baa, kila siku uko baa. Kwa sababu wazee wana enjoy. Sasa twende hivi. Kwa lugha nyingine ni hivi. Kilichokuwa kinafanya watu hata kusoma Biblia watu washinde ama washindwe ilikuwa inategemeana na miungu yao. Ni sawa si sawa? Soma Biblia yako utaona ni kitu kilikuwa kiko wazi. Siku hizi ndo tunaidai wajanja wajanja, lakini wakati ule ilikuwa inategemea na Mungu wako ni nani. Ukisoma story ya wana wa Israeli wakati wanatoka Misri wanavyokuja Kanaani, wakati Joshua ametuma wapelelezi wawili wameenda Yeriko, wakakutana na Rahabu. Rahabu anasema tumesikia habari za Mungu wenu, tunajua Bwana amewapa nchi. Ndio maana hakuna mtu hata mmoja aliyethubutu kwenda kupigana na Israeli, kwa sababu wanamwogopa huyo Mungu wa Israeli, wamesikia habari zake. Sawa? Sasa leo hii walokole walichobakia nacho tu ni Mungu ananipigania. Hamna kitu kingine zaidi ya sentensi. Okay, muongee haraka sana. Sasa twende kwa Abrahamu. Huyu Mungu ambaye ameingia agano kwamba atakuwa Mungu kwa Abrahamu na kwa mzao wake. Angalia maisha ya Abrahamu yalikuwaje. Ukisoma kwa mfano Mwanzo 13 mstari wa 2, anasema Abrahamu alikuwa nini? Tajiri sana. Wa nini? Wa fedha, dhahabu na nini? Na mifugo. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Okay, nikuulize. Huyu Mungu wakati anaingia agano kuwa Mungu wa Abrahamu na kwa mzao wake, alisema nitakuwa Mungu kwako kwa 100% na kwa mzao wako nitakuwa 3%. Anakuwaje? Ndio maana Biblia inasema wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na nani? Aliyekuwa mwenye nini? Kwa nini maana ya Mungu kusema mimi ni Mungu wako? Ni haya ambayo alikuwa anafanya na Abrahamu. Sawa si sawa?
Ni kweli si kweli? Wakati mwingine akamkuta mtoto wa Abrahamu Isaka, ambaye na wewe Biblia Waebrania, sorry, Wagalatia 4 inasema wewe ni kama Isaka. Akamkuta Isaka akasema, Isaka usiende Misri, kaa hapa hapa. Isaka akakaa, akalima, akavuna ngapi? 100 kwa 1. Isaka akawa nini? Tajiri, akazidi kuwa tajiri sana. Ndio maana ya kusema mimi ni Mungu wako, sio kwamba kusema tu Mungu ananipigania na namlingana Bwana. Sasa swali linakuja, Mungu amebadilika? Okay, tena nisaidie kitu. Mwaka juzi kuna namna ambayo nilikuwa naangalia historia ya Mungu na Abrahamu na Isaka na Yakobo na nini, nikaanza kuona kuna namna fulani alikuwa akienenda nao. Nimetafakari karibu mwezi mzima. Alafu siku moja usiku nikaamua tumalizane naye. Nikamwambia Mungu, naangalia kwenye neno, naona hapo ulimtokea Abrahamu ukampa nguvu za kupata utajiri, ukamtokea Isaka ukampa nguvu za kupata utajiri, ukamtokea Yakobo ukampa nguvu za kupata utajiri. Naona pia kuna Yoshua ulimuita hapo ukamtokea, na wakina Daudi ukawatokea. Najua hubadiliki, najua hauna upendeleo, najua hauna kigeugeu, na umesema haupokei rushwa. Kwa hiyo usitegemee kitu kingine chochote zaidi ya wewe usiku kunitokea ukafanya kama ulivyofanya kwa Abrahamu. Nikalala, ilikuwa saa 5 na kitu. Saa 7 usiku akaja akanitokea akanipa nguvu ya kupata utajiri exactly kama akina Abrahamu, kwa sababu haibadiliki. Hamtaki? Sasa kama ndio hivyo kwamba Mungu umesema umeingia agano, umeweka na kiapo kwamba utakuwa Mungu kwa Abrahamu na utakuwa Mungu kwangu, kwa sababu mimi ni mzao wa nani? Wa Abrahamu, kwa sababu ya Kristo. Na ulivyokuwa Mungu wa Abrahamu ulimfanya Abrahamu akawa tajiri sana wa fedha, dhahabu na mifugo. Tunafahamu pia kwa mfano nani, Lutu alivyotekwa, Biblia inasema Abrahamu akachukua vijana 318 wa nyumbani kwake, wakaenda wakapigana vita na wanajeshi ambao wamefundishwa, wanajeshi wa wafalme ngapi? Kama mnakumbuka? Haya, nitawachia mkatafute kwenye Mwanzo mlango wa 14. Wakaenda wakapigana vita na wakashinda. Hawa vijana wa nyumbani wamewezaje kushinda vita kama sio Bwana alikuwa pamoja nao? Abimeleki akachukua mke wa Abrahamu, nyumba nzima ikapigwa ugonjwa. Mungu anamwambiaje Abimeleki? Anaambia Abimeleki, nenda kwa Abrahamu kwa sababu Abrahamu ni nabii, atakuwekea mikono utapona. Wangapi wanaanza kuona kwamba si ndio? Sawa si sawa? Na kwa maana alikusudia watu wote tuwe hivyo. Ndio maana akamwaga roho wake juu ya wote wenye mwili ili waweze kuona maono, waweze kuota ndoto na waweze kutabiri. Hamtaki tena. Vipi kuhusu Isaka, alikuwa tajiri kiasi gani? Yakobo kidogo eh? Okay. Farao anasemaje kuhusu Yusufu? Kwamba Yusufu, nimesikia kwamba una nani? Una nini ndani yako? Ana roho nini? Una roho ya Mungu ndani mwako. Kwa hiyo akafanya nini? Akachukua Misri yote akaiweka chini ya nani? Ya Yusufu. Na kwa kuwa Misri ilipokuja chini ya Yusufu, Mungu wa Yusufu ikabidi abariki Misri nini? Yote. Sasa nikuulize swali, wewe unatambua kwa kiasi gani huyu Mungu anayesema nitakaa ndani yao na kutembea katikati yao, nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu? Wewe mtazamo wako nini kuhusu kwamba huyu Mungu muumba mbingu na nchi ni Mungu wangu, amekula kiapo awe Mungu wangu? Na kabla sijafika mbali sana, je, unamjua? Maana alisema sababu ya kukaa katikati yetu ni ili fanya nini? Tumjue. Je, wewe unamjua? Unamjua? Mama yangu anasema ndio namjua. Na mimi nitakuletea changamoto, kama unamjua mbona matokeo yako yanafanania Abrahamu?
Inawezekana umesikia kuhusu huyu Mungu. Inawezekana umesoma habari zake, umesikia akihubiriwa. Je, unamjua? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni nini kilimfanya Abrahamu na kwa maana hiyo Isaka waweze kupiga hatua na huyu Mungu? Kwa sababu kwa kawaida kama huyu Mungu amekuja amekula kiapo kwamba nitakuwa Mungu wako na wewe utakuwa mtu wangu, kuna swala la uhusiano hapo. Sawa si sawa? Liko swala la uhusiano. Sasa ukisoma Biblia yako kwa mfano, unaweza ukasoma Mwanzo 13 no, ya 12, Mwanzo 12 mstari wa 7 na Mwanzo 13 nadhani mstari wa 18. Ni mfano tu mdogo, lakini utaona kwamba Abraham kila mahali alipofika alijenga madhabahu kwa ajili ya kumtolea Bwana. Wakati ule walikuwa wanamwabudu Mungu kwa kuchinja chinja hayo manyama nyama hayo, kwa sababu Kristo alikuwa hajaja. Mnanielewa? Wachinja ng'ombe, kondoo, mbuzi, wanamtolea Bwana. Kwa lugha nyingine walikuwa wana kawaida ya kumwabudu Mungu. Ukisoma swala la Isaka naye, pamoja na kwamba aliambiwa akae Gerari, baada ya hapo akatengeneza madhabahu akamtolea Bwana, Mungu akatokeza. Kila mara Mungu alikuwa anatokeza, anambariki, anaambia hey, hawa jamaa walikuwa wanamwabudu Mungu. Kwa lugha nyingine uhusiano wao na Mungu ulikuwa ni wa karibu mno. Sasa ingine unajua wengine mko hapa na wa challenge. Inawezekana siku pekee ambayo unakaa mbele za Bwana unamwimbia ni siku ukija ibadani. Kama huje ibadani huna mpango na huyu Mungu. Tokeza hapa, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Yululululu. Anakuangalia, anauliza hii imetoka wapi? Bwana Yesu anambia nilimnunua kwa damu ya thamani. Na huyu, kwa sababu huyu mtu hana uhusiano na Mungu, amekuja hapa anaimba ibadani kwa sababu ni utaratibu wa ibada. Wakristo wanatakiwa waimbe. Okay, tuende taratibu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Najua nazungumza lugha ngumu lakini haina shida. Relax. Ukisoma kwenye Agano la Kale, sehemu yoyote ambao walitengeneza madhabahu alafu wakamtolea Mungu dhabihu, iwe ni akina Abrahamu, iwe ni akina Isaka, akina nani, Mungu alitokeza. Soma Biblia yako. Kwa maana ukisoma kwenye nadhani Lawi mlango wa 9, Mungu anamwambia Musa, mwambie Haruni kwamba mtachinja nyama hii na hii na hii, ng'ombe na mbuzi na kondoo na nini mtatolea, hapo utukufu wangu utatokeza, hapo nitatokea katikati yenu. Ndio ilikuwa kawaida yake. Kwa hiyo ina maana wakitoa dhabihu ambayo imekubalika, imepata kibali, anatokeza. Wakati mwingine anatokeza na moto, anafyonza. Kumbuka story ya Gideon. Moto kaja pyu kwenye jiwe ukalamba nyama yote. Na kwa maana kama kweli unamfanyia Bwana ibada, kwa maana ya kwamba unamwabudu, unampa dhabihu kama inavyotakiwa, alitakiwa atokeze. Kama atokeze, something is wrong, kuna shida. Ni sawa? Na hakuna mara hata moja ukisoma kwenye Biblia hapa alipotokeza mbele ya watu akawaacha kavu. Hakuna. Hakuna. Sasa tupige hatua kidogo. Twende tuangalie taifa la Israeli. Mpo? Nimeongea maneno magumu sana. Unajua tutakaa tunalalamika hapa, hali ngumu, hali tete, keke, putu, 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 puchi, pu, prrr. Majuzi juzi hapa nilimuuliza, nilimwambia Mungu, ulivyoingia agano na Abrahamu kwamba unataka kuwa Mungu wa Abrahamu na Mungu wa uzao wa Abrahamu, kwa jinsi ninavyokujua ulifanya maamuzi hayo kwa sababu ulikuwa unataka kupiga show, kwa sababu ndivyo ulivyo. Ulikuwa unataka ujionyeshe kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu, kwamba mtu ambaye ana uhusiano na wewe, maisha yake yanakuwaje. Na ulifanya hivyo kwa kina Abrahamu, Isaka na Yakobo. Kitu ambacho kinanisumbua akili mpaka sasa hivi, mbona kwa walokole utokezi?
Unadhani jibu lilikuwaje? Mimi huwa tunaongea hivyo, simfichi kitu. Nadhani nawazia kusirisia, naona mambo yote. Kaa naona mawazo yote, si bora nikaongea tu. Sasa tuiache hayo. Angalia Kutoka 3. Mungu amemtuma Musa kwenda kutoa wana wa Israeli Misri. Ni sawa? Mstari ule wa 12, Kutoka 3 mstari wa 12. Mungu anamwambia Musa, akasema bila shaka mimi nitakuwa pamoja na wewe. Yaani Mungu atakuwa pamoja na Musa. Na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Kwa hiyo nenda kawatoe watu Misri. Kwa hiyo wanavyokuja huku sio tu kwamba anataka kukaa katikati yao, anataka kukaa katikati yao ili wafanye nini? Waniabudu. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Kwa hiyo sababu ya yeye kukaa ndani yetu na kukaa katikati yetu ni ili tufanye nini? Tumwabudu. Bwana Yesu akasemaje wakati anaongea na yule mwanamke Msamaria? Saa inakuja na sasa ipo, wamwabuduo nani? Watamwabudu katika nini? Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatafuta nani? Anatafuta watu kama hao wamwabudu katika nini? Anatafuta, hajasema anatafuta kuabudiwa, anatafuta watu watakaomwabudu. He is looking for worshipers, not looking for worship. Hatafuti kuabudiwa, anatafuta watu watakaomwabudu. Kwa sababu mimea na milima na mabonde na manyasi vinamwabudu Mungu. Kama unajua ama hujui, huo ndio ukweli. Kwa hivyo havitoshi. Malaika wako wanapiga holi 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 holi, mtakatifu mtakatifu masaa 24. Haitoshi, kwa sababu anamisi, anataka wewe umwabudu. Anakutafuta wewe. Yaani wewe ukimwabudu ndio inamkuna, inagusa mahali, yani anasema leo nimepata kitu ya ukweli yani. Lakini hao malaika sawa. Wewe lakini yani wewe ukisema anasema ngoja ameanza. Mtu yeyote asitembee. Shida unaanza hale jikoni. Oyo. Unakumbuka kwamba hujazima jiko. Mara huja Haleluya. Hivi ile tamthilia ni saa ngapi? Anatafuta watu watakao nini? Muabudu. Na kumwabudu, neno kumwabudu of course jinsi linavyotafsiriwa ukisoma kwenye tafsiri za Kigiriki kuleta kwenye Kiingereza, wanazungumzia, wanatolea mfano wa mbwa kubusu mikono ya bwana wake, wa bosi wake, kwamba wangapi wanajua mbwa ni rafiki mwaminifu, lakini ni tafsiri mbovu kwa sababu kwenye, kumbuka walioandika Agano Jipya pamoja kwamba walitumia lugha ya Kigiriki ni Waibrania. Kwa hiyo kwenye Waibrania yani kwenye Muibrania ukisoma kwenye akili yake kwenye chimbuko anapotokea, kwa mfano unavyozungumzia Caleb, Caleb pia maana yake ni mbwa, lakini kwa sababu lugha ya Kiebrania inazungumza kwa kutumia alama picha. Lakini kimsingi tafsiri sahihi ni kwamba anatafuta watu ambao watakuwa marafiki zake, watakaa uso kwa uso waongee. Ndicho ambacho kitafuta Mungu. Kwa hiyo kuabudu Mungu, kumwabudu Mungu maana yake ni kuwa uso kwa uso na Mungu mkipiga story. Imewaruka? Ndio maana shida ni kwamba unatembea barabarani huko mwenyewe umekaa kimya, umenuna. Unafikiria muda wa kuabudu ni kanisani. Tukifika No, alitaka masaa 24 uso kwa uso. Na ana mind. Ni rafiki. Kwani marafiki huwa wa mind? Umewahi kuweka appointment na rafiki afu rafiki hakutokea? Ulijisikiaje? Anakupa sababu lakini umemind, si ndio? Unaambia haya bwana nakusamea kwa sababu ni rafiki yako, lakini kwa hiyo ndo lengo hilo kwamba amewaleta, ndio maana anakaa ndani yako na anakaa katikati. Maana yake nini? Katikati basi mkae kwenye hivi. Lakini ndani yako maana yake ni kwamba hata ukiwa kwenye basi, hata ukiwa huko umekaa mahali unakula chakula kwenye mgahawa, ndani mwako mnapiga story ndani kwa ndani, kwa sababu wewe ni roho na yeye ni roho. Watu watakuabudu katika roho na kwa hiyo mnakula nimeita nini? Wamasai ni lomoni.
Mnakaa hapo mmekaa katikati ya watu wanapiga story, wewe haupo. Yaani huku ndani unaburudika hujawahi kuona yani. Sasa hivi unajisahau unapiga aya, wanakwambia nini, unasema hamna. Maana kitu kimenoga yani. Ndio sababu hiyo. Na ukishafika hapa sasa mna uhusiano, ndipo utakapoanza kuona Mungu akidhihirisha na kuthibitisha waziwazi kwamba kweli yeye ni Mungu wako. Nani ananielewa? Inakuja kuja ama haikuji? Ama unadhani kwa nini alitaka awe Mungu wako? Vinginevyo basi kuna Mungu tofauti. Mungu wa kwenye Agano la Kale na Mungu wa kwa Yesu na Mungu wetu ni tofauti. Lakini kama ni Mungu yule yule, na anasema habadiliki, na anasema hapokei rushwa, na anasema hana upendeleo, na anasema hana kigeugeu, hakika tunataka tupate matokeo yale yale. Unajua msemaje? Ha? Okay. Nawauliza kila siku, ngoja turudie tena. Nani hapa ashawahi kulala ikafika usiku saa 7, saa 8, saa 9 usingizi ukakata? Kap. Kuna ambaye hajawahi kutokea? Okay, ulivokata ulifanyaje? Ukageukia upande wa pili, si ndio? Ukaanza kubembeleza, ukaanza kutafuta. Umewahi kujiuliza labda tazama niko mlangoni nabisha, mtu akinifungulia nitaingia, nitakaa, tutakula naye? Umewahi kujiuliza kwamba ni bwana wako alikuwa amekuja usiku anataka kuongea na wewe? Unanitolea macho nini? Si alivyokuja ulivyoamka ulitakiwa kama unaweza unachukua kiti, unatoka, unakaa, unasema Bwana niko hapa. Alafu unakaa kimya. Unasema nitaongea nini? Usiongee kitu. Kwa hiyo unakaa kimya. Kaa tu kimya. Unaweza kukaa nusu saa, ukakaa saa moja. Alafu saa moja nusu saa ikishaisha, umesikia usingizi umeanza kuelemea sasa, unaambia asante kwa wakati mzuri, unaondoka. Unarudi kitandani unalala. Ni sawa? Nasema yani kwa hiyo tunakaa tu. Okay, nikuulize swali. Wapenzi wawili wanaopendana sana wakifika chumbani wanaongea tu masaa 24. Unajua shida ni kwamba tumechukua vitu vya Mungu na vya kibinadamu, tunafanya vile tunadhani sisi tumeumbwa na Mungu huyo huyo. Kwenye uhusiano watu wanaopendana ikifika wanapiga story kwenye kadamnasi, wakiingia chamber no story. Wanaweza wakata masaa matatu hawaongei, wako kimya tu. Wanafurahia, wanasema wana ooze, wanakula ule, wanabalishana presence, wanabalishana uwepo yani Wamekaa kimya tu yani. Okay, kama uamini sijui. Je, niulize hapa ndani, si kama ipo, hamna mtu. Kuna mtu hapa ambaye amefiwa na mke ama amefiwa na mume akaachwa mwenyewe mjane? Hamna. Yupo? Hamna. Ungemuuliza mtu aliyefiwa na mke ama mume, muulize umemisi nini kuhusu mwenzi wako. Hata kwambia hela, hata kwambia nini, atakwambia uwepo wake. Muulize, atakwambia uwepo wake, nimemisi uwepo wake. Wanakwambia nyumba imekuwa tupu, sio kama ilivyokuwa. Nyumba imepwaya. Kwa hiyo na yeye anataka kuja kukaa na wewe. Sasa mara ngapi anakuamsha usiku unakauka? Na wengine siku hizi mmekuwa wajanja. Akiwaamsha usiku mnasoma Biblia, mkisoma mnalala. Maana Biblia kwa ni kidonge cha usingizi. Ama unajidai kuomba ra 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 ra, hata dakika 5 hazipiti huyo umelala. Wewe usiombe, kaa kimya, enjoy presence yake, enjoy uwepo wake. Hamjasoma kwenye Zaburi ya 46 mstari wa 10 anasema be still and know that I am God. Tulieni mjue kwamba mimi ndiye Mungu. Nitatukuzwa katika mataifa, nitatukuzwa katika dunia nzima. Tulia. Musa, tulia. Vita sio vya kwenu, vita ni vya kwangu. Yehoshafati, tulia. Vita sio vya kwenu, vita ni vya kwangu. Wakati mwingine anataka ufunge domo lako, kaa kimya mbele zake. That's it. Baada ya hapo yote mwachie. Ukihangaika wewe, yeye hangaiki. Mnanishangaa? Mmeshazoea ushirika na Mungu ni helicopter.
Toko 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 rika kaka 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 to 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 to. Ya kuna wakati wa hiyo, lakini kuna wakati pia ukaa mbele kimya. Anasema tulia, tulia, tulia. Be still and know that I am God. Tulia ujue kwamba mimi ni Mungu. Tulia, tulia, be still. Tulia, usijitikise, usifanye chochote. Kama umekaa kwenye kiti, kaa tuli. Kama umeamua kulala chini kwa mgongo, lala tuli. Usijitikise. Ukiwa kimya ndo anaanza kuongea na wewe. Soma story ya Elia. Upepo ukaja, anasemaje? Mungu hakuwepo. Moto na majabali yakaanza kupasuka pasuka, bu, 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 bu. Nini? Hakuwepo. Alafu baadaye kwa sauti ya chini, Elia, Elia, unafanya nini hapa? Kwa wakati huo ukikaa kimya, ukitulia, ndo anaanza kusema na wewe. Lile tatizo lilikuwa linakusumbua na kuambia ufumbuzi wake huu hapa. Ukitoka ukaenda ukafanya sasa alivyokuambia, unashangaa matokeo. Kwa nini? Kwa sababu katika roho saba za Mungu kuna kitu kinaitwa, anasema roho wa Bwana atakuwa juu yangu, alafu anasema roho ya nini? Ya hekima na ufahamu, alafu kitu anasema roho ya mashauri na ya uweza. Kwa hiyo unavokaa kimya anakupa ushauri. Ukienda kufanyia kazi ushauri, uweza wake unaingia, unatenda kazi kwa niaba yako. Kasome Samueli wa kwanza nadhani 8:24. Anasema Mungu anaahidi kwa kinywa chake alafu anatekeleza kwa mkono wake. Kwa hiyo unahitaji kumsikia kwanza. Kama unataka kuona mkono wa Mungu katika maisha yako, unatakiwa umsikie kwanza. Na wengi hamjajifunza kumsikia kwanza. Mnataka kuona mkono pasipo kumsikiliza. Okay, hebu mmoja asomee nani? Samueli wa kwanza, no, Wafalme wa kwanza, sio Samueli wa kwanza, ni Wafalme wa kwanza 8:24. Mtu asomee Wafalme wa kwanza 8:24. Ehe, inasemaje?
Umemtimizia mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyowaahidia. Naam, ulinena kwa kinywa chako, ukayatimiza kwa mkono wako kama ilivyo leo.
Umenena kwa kinywa chako ukatimiza kwa nini?
Kwa mkono wako.
Hasa ni wakati gani wa kumsikia Mungu? Ni wakati umetulia kimya mbele zake. Anafurahisha jamaa mmoja alikuwa mgonjwa. Huyu jamaa alikuwa na magonjwa sijawahi kuona. Ana TB, ana ukimwi, ana kansa. Kwa hiyo yuko kanisani. Kapelekwa kanisani, nilikuwa naangalia kwenye television. Kwa hiyo amekaa watu wanaabudu. Kwa hiyo yeye kwa jinsi alivyokuwa anaumwa, amekondeana, hana nguvu, kwa hiyo amekaa. Lakini anasema nimekaa, amekaa anaabudu, ameweka kamkono kake hivi. Na kiukweli hata hakuwa Mkristo kihivyo. Yupo. Lakini watu wanaabudu. Alafu anasema nikasikia sauti inaniambia inuka. Anasema sauti ndogo ndani, akasema inuka tena, inuka utembee. Yeah. Inuka utembee. Sauti kaongea kwa ukali, inuka utembee. Akaangalia kuona mtu, inuka utembee. Ikabidi anyanyuke. Alipotembea amepona. Kansa yote imeondoka, TB imeondoka, ukimwi umeondoka. Kwa hiyo aliposikia lile shauri, aliposikia ushauri wa Mungu kwamba inuka utembee, power ikaingia, mkono wa Mungu ukaingia kazini. Si ndio? Inawezekana wewe una shughuli yako, una biashara ama una kitu chochote kile. Nenda mbele zake. Mwambie Bwana, nimekuja na ABCD kuhusiana na biashara yangu. Nahitaji kusikia kutoka kwako. Kwa hiyo nakaa mbele zako nasubiri majibu. Anza kumwabudu, muimbie kama unajua kuimba, kama hujui weka nyimbo za watu wanaojua kuabudu. Alafu unafuatisha hapo nyuma wananyata. Walau sauti yako ikitoka haitamuumiza Mungu masikio sana kama wewe ukiimba mwenyewe. Wengine mkiambiwa kuimba hapa, haleluya. Kwa hiyo muabudu kwa muda, alafu baada ya muda kaa kimya, lala hapo chini kwa mgongo, tulia tuli. Tulia. Na kiukweli kabisa itakuhitaji labda dakika kama 30 Ili akili yako imetulia. Maana sio swala la kutuliza mwili tu chini, ni swala la kutuliza na akili yako pia isikimbie kimbie. Maana unapoanza kukaa hapo chini akili inakimbia, unaanza chapati, unaanza kabichi, unaanza fulani anadai, fulani anataka. Yaani unataka utulize yote mpaka ufike mahali utulie, useme Bwana, nafsi yangu inakusubiria wewe kwa shauku. Kila saa jikumbushe hivyo kwa sauti yako ya ndani, alafu unatulia kimya. Atakupa jibu. Hilo jibu atakalokupa. Jana nilikwambia yeye aliungwa na Bwana roho moja naye. Kwa hiyo akiongea ataongea kama mawazo ya nani? Ya kwako. Kwa hicho utakachosikia tena utashangaa sema, hivi sikuonaga hili. Na saa nyingine unaweza ukakaa pale nusu saa saa nzima usipate kitu, usijali. Toka nenda kwenye shughuli zako. Unaweza ukafika unaongea na mtu akakwambia sentensi, alafu ndani ukajua kabisa hili ndio jibu nilikuwa nalitafuta. Na ukienda ukafanyia kazi, sasa una uhakika wa mkono wa Mungu, uweza wa Mungu kukuunga mkono. Okay, naomba niulize swali tena. Wangapi mnadhani mnamjua Mungu na mmekuwa katika uhusiano? Nasema baada ya kusikia hicho ninachokieleza, wangapi mnasema sasa mimi kweli namjua Mungu, hivyo ndivyo ninavyofanyaga na Mungu? Kwa sababu soma Biblia yako, Musa alikuwa akikwama anafanya nini? Anaenda kwenye hema ya kukutania. Kweli si kweli? Daudi alivyokuwa akikwama alikuwa anaenda wapi? Joshua. Na chochote wanachoambiwa mle wakitoka. Sasa leo hii huyu Mungu anakaa wapi? Na yuko wapi? Kwa hiyo akisema tukachukua hatua sawa sawa na alivyosema, mkono wake wenye nguvu unaingia unathibitisha. Wangapi mnafanya hivyo? Okay, upande huu amekaa kimya, labda upande huu. Nasema wangapi huwa mnafanya hivyo kwenye kuendesha maisha yenu? Labda tumuulize mheshimiwa kwa sababu anajua kuimba. Unajua unaweza Kwa hiyo wote kumbe hatufanyi hivyo. Alafu tunalalamika mbona hatumuoni Mungu? Mbona hatuoni mkono wa Bwana? Mbona hatuoni akifanya mambo makubwa? Hajasema niite nami nitafanya nini? Nitakuitikia na kufanya nini? Na kukuonyesha mambo makubwa na magumu na mazito usiyoyajua wewe. Si ndio amesema namna hiyo? Amesema kila anayemtafuta atafanya nini? Kwa hiyo alikuokoa ili muwe na ushirika. Anakiwa na shauku na wewe. Kuna mambo anataka azungumze. Wewe unadhani Mungu hapendi sifa? Oyo, hakuna anayependa sifa kama Mungu. Hey, we. Anasema mimi ni Mungu ninayependa. Yaani hajaona hata aibu kujitangaza yani. Mimi ni Mungu ninayependa sifa. Kwa hiyo anataka akiwa na uhusiano na mtu apige vitu mpaka watu wageuke nyuma. Na wataniaga watu. Wengine sio wanadhaniaje. Kwa hiyo okay. Una Mkristo mmoja ameenda labda kwenye harusi, kuna harusi ya mtaani kwao kijijini. Kwa hiyo na Mkristo mmoja amekuja na baskeli yake. Alafu hata ile pedo zile zinakutu. Swi, swa, swi, jasho linamtoka kweli kweli. Swa. Anafika pale ameshuka, anaegesha baskeli, anapumzika kwanza, anafanya koti suti, maana amevaa suti, jasho litoke. Watu wanageuka wanamwangalia. Okay. Alafu baadaye mwingine anakuja na Land Cruiser, anapaki pale. Alafu akishuka anafunga gari chui chui. Watu wanageuka. Unadhani, na wote ni Wakristo, unadhani yupi amemletea Mungu sifa kati ya hawa wawili? Wa baiskeli eh? Ha? Kama si hivyo, kwa nini kila mtu kwenye Biblia aliyekuwa na uhusiano na Mungu, Mungu alimtajirisha? Kwa nini hakuwafilisi? Ni Mungu wa walokole tu ndo ambaye ukiingia naye uhusiano anakufilisi. Lakini Mungu wa Biblia hakugusi, yaani anakuongeza. Katika kukubariki anafanya nini? Anakubariki. Katika kukuzidisha anafanya nini? Anakuzidisha. Sasa tunakosea wapi? Tunamisi wapi? Sehemu ambayo tunamisi ni hapa, hatufanyi ushirika na yeye. Hatukai tukamwabudu, tukawa uso kwa uso, tukazungumza naye, tukasikia anasema nini, alafu tukaenda tukatekeleza sawa sawa na alivyosema. Hicho ndicho ambacho tunapungukiwa nacho. Kama unaelewa? Ama nimeongea haraka sana? Inaeleweka eleweke? Hicho ndio kitu ambacho kinapungua.
Kila mipango tulionayo ni akili zetu tu. Kuna vitu vingine unamuuliza Mungu anakupa jibu, unabaki mdomo wazi. Mbona sikuona hii? Na nikwambie siri moja. Anasema amechagua vitu vinyonge na vipumbavu na vilivyodharaulika ili aviaibishe vyenye nini? Vyenye uwezo. Kwa hiyo ni kama unajiona wewe ndio ovyo, yani wewe ndio wa kwanza candidate, yani wewe ndio unafuzu yani. Yaani anataka hivyo. Sio kama mimi aliniokota jalalani. Nilikuwa nakufa, niko busy. Akaniokota, akafanya vitu vyake. Siku mtakapofika mbinguni ama siku mbingu itakapohamia hapa duniani, kati ya maajabu makubwa ambayo atatangazwa mbinguni pamoja na Huruma Gadi, ataitwa, atasimamishwa, alafu mtapigiwa video kabla baada. Yaani ni kati ya maajabu 7 ya mbinguni yani. Yaani mtaangalia sema ah. Kwa hiyo nataka sasa tuingie tumwabudu Mungu. Sawa? Kumwimbia na kuweka mikono juu ni njia mojawapo, ni kumpa dhabihu za sifa. Lakini kikubwa maanisha, unapomwabudu Mungu usiangalie wengine. Amesema nitakaa ndani na katikati. Yesu yuko katikati, lakini wewe shughulika na ndani, kwamba uko uso kwa uso. Unajua Biblia inasema anasema hapo mwanzo palikuwapo neno, naye neno alikuwa kwa nani? Ni tafsiri mbovu. Tafsiri sahihi itakiwa kwamba naye neno alikuwa uso kwa uso na Mungu. Kama ambavyo Yesu Kristo ambaye ni mwana, Kristo ambaye ni mwana amekuwa uso kwa uso na baba yake, ndivyo ambavyo na wewe Mungu alikuokoa ili muwe uso kwa uso. Nani la? Huyu Mungu anakupenda eti. Majuzi hapa kuna mambo alinivuruga, nikasema hey, tena nikiwa hapa nikamwambia Bwana Mungu, nikaingia usiku nikamwambia Mungu nikwambie kitu imenichosha. Hii hapa sifiki popote, siendi popote, kwanza navuruga muda wangu, navuruga muda wako, navuruga mimi sitaki kitu tena. Tufunguane mashati hapa. Nikamwambia watu wenyewe unaona walivyo. Hata tunapoteza muda watu. Wewe niruhusu tu mimi nirudi nikafanya biashara zangu nikaendelea na maisha yangu. Asubuhi akaja. Nimekaa nimeegama hivi. Unajua nimekuja kushtuka namsikia amekuja kunibusu, sio katika roho, katika damu na nyama. Alafu akaondoka piu. Nikamuuliza ya nini? Akasema mimi nakukubali, wewe unataka kwenda wapi? Kwa Mungu anataka aachilie hizo busu zake, kisses, azipande ndani ya moyo wako, ziote ziwe mti mkubwa uliojaa matunda na maua mazuri yenye harufu nzuri. Ndicho anachotaka. Sasa sijui unataka nini? Katika jina la Yesu Kristo nafunga na kukatakata na pasua napiga pa katika jina. Unadhani ndio Ukristo huo? Unadhani huo ndio Ukristo? Hiyo ni kufanya ushirika na ibilisi. Hebu nataka tumwabudu Mungu sasa hivi. Na ukiwa unamwabudu ndani mwako, mwambie Mungu nakupenda. Sikujua hichi ndicho ambacho umeniitia. Nifundishe Roho Mtakatifu. Nifundishe kuwa na ushirika na Baba pamoja na Mwana. Nifundishe kuwa na ushirika na wewe Roho Mtakatifu. Nataka kumjua Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma. Nataka kuwaelewa kwa kina. Na Biblia inasema unapomjua neema na amani inazidishwa katika maisha yako. Lakini zaidi ya yote kuwa na sikio, kuwa tayari kusikia. Kama unaishi, kuwa tayari kusikia anakuambia nini. Chochote atakachokuambia nini? Mariamu aliambiaje wale jamaa? Chochote atakachoambia. Kwa hiyo na mimi nakwambia chochote atakachokuambia. Napenda story nyingine ya Farao na Yusufu. Misri wameenda kwa Farao wanalia, maana njaa imeingia, imekuwa nzito, wameuza kila kitu, kila kitu sasa wameishiwa. Waenda kwa Farao wanalia kuhusu njaa. Farao anawaambia nendeni kwa Yusufu, lolote atakalowaambia fanyeni. Kwa hiyo na baba anakuambiaje? Chochote mwanangu Kristo atakachokuambia fanya.
Na unajua kitu kimoja, ukisoma Wakolosai 2 anasema hazina zote za hekima na ufahamu ziko ndani ya Kristo. Kwa wewe una majibu ya dunia nzima. Unajua ndio maana naangalia Wakristo wababaishaji sana. Biblia yangu inasema kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Mnajua tu hiyo, lakini pia Biblia hiyo inasema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Sawa si sawa? Ni chanzo cha nini? Cha hekima. Na ukisoma Mithali 8, hekima anazungumza. Anasema mimi najaza nyumba nini? Utajiri na vitu vya nini? Vya thamani. Sasa kumcha Bwana unamchaje? Kuna njia nyingi, lakini njia moja hapo kumcha Bwana kusoma Kumbukumbu la Torati 14 anasema mtatoa fungu la 10 mjifunze kunicha mimi. Kwa hiyo kila mtu aliye mwaminifu katika kutoa fungu la 10 anaachiliwa hekima ndani mwake, na hiyo hekima imekuja kwa ajili ya kumtajirisha, lakini walokole hawajui. Alafu tunashangaa mbona huyu Mungu. Abraham baada ya kumwokoa Lutu alitoa nini? Na sisi tunaona kazi, unaona kama vile utafilisika. As if siku ulipotoka tumboni mwa mama yako ulitoka na hivyo vitu. Hujifunzi kuwa na huyu Mungu katika moyo wako. Utamsikiaje sauti yake? Unamsikia kwenye mambo. Wakati Mungu anaanza kunifundisha, mimi anaanza kunifundisha mambo madogo. Nilikuwa naweza kaamka sasa niko chumbani nafanya ushirika, anasema weka hayo malapa vizuri. Naambia nikimaliza, anasema hamna, tuendelee mpaka umeweka hayo malapa vizuri. Kwa hiyo naenda naweka malapa vizuri. Narudi. Anasema vitabu hujapanga vizuri mezani. Ai. Okay. See, na alianza kwenye mambo madogo madogo. Watu hawataki tena. Huh? Ndivyo anaanza kuongea na wewe, wakina baba wewe. Umevaa socks wiki mbili, anakuambia toa hizo socks zinanuka fua, hutaki. Si anaanzia kwa mambo madogo madogo. Okay, tumwabudu Bwana. Imetosha. Haleluya.